Zlatko Krmpotić, kocha mkuu wa Yanga, raia wa Serbia, ana kibarua kizito cha kumalizana na vigingi vitatu ndani ya dakika 270 kwenye mechi zake za mwezi Septemba zilizo karibu kwa sasa ndani ya Ligi Kuu Bara. Mchezo wake wa kwanza kukaa benchi baada ya kupokea mikoba ya Luis Emil ilikuwa ni Septemba 6 uwanja wa Mkapa. Alishuhudia baraa la wajelajela Tanzania Prison wakiwapigisha gwaride kwenye sare ya kufungana bao 1-1. Kigingi kinachofuata ni dhidi ya Mbeya City Septemba 13 uwanja wa Mkapa. Ana kazi ya kuweka rekodi mpya kuziokoa pointi 6 mbele ya Mbeya City, kwa kuwa msimu uliopita Yanga iliambulia pointi 2 na kuyayusha pointi 4. Mchezo wa kwanza msimu uliopita ambapo uliokutanisha Mbeya City na Yanga uwanja wa Sokoine ziligawana pointi 1-1 kwa sare ya bila kufungana, na walipokutana mara ya pili uwanja wa Mkapa ngoma ilikuwa 1-1. Kigingi cha pili ni Kagera Sugar, na mchezo huu utapigwa nje ya Dar ukiwa mchezo wa kwanza kwa mkoa na utakuwa ni Septemba 19 uwanja wa Kaitaba. Msimu uliopita walipokutana uwanja wa Uhuru, Kagera Sugar waliwagonga nyingi Yanga kwa kuwatungua mabao 3-0, na mchezo wa pili uliochezwa Kaitaba, Yanga ilishinda bao 1, hivyo kwenye pointi 6 waligawana pointi 3-3. Ataiaga Septemba kwa kumalizana na kigingi cha pili ambao ni Mtibwa Sugar, itakuwa pale uwanja wa Jamhuri Septemba 27. Mchezo kwanza msimu uliopita walipokutana uwanja wa Mkapa, Yanga ilishinda mabao 1-0. Ule wa pili uliocheza uwanja wa Jamhuri, ngoma ilikuwa 1-1. Yanga ilisepa na pointi 4 na kuyeyusha 2 kati ya 6, hivyo kazi itakuwa nzito msimu huu. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV, bonyeza subscribe, bonyeza kengele ili kuweza kupata notification zote kupitia J19 TV. Karibu.